Ni muda mrefu sasa umeweza kupita na mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa hajawahi kuongea kichochote kuhusiana na skendo au uvumi pia ambao ulikuwa una trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye anatoka kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Ijapokuwa Diamond ana mpenzi wake, kwa hiyo Hamisa Mobetto alikuwa anatoka naye kisirisiri. Kwa hiyo hizo stori zinaonekana kusambaa sana na kuenea kwenye mitandao ya kijamii, lakini Hamisa Mobetto alikuwa very busy na maisha yake, alikuwa very busy kutafuta pesa, alikuwa busy kutunza familia yake na alikuwa busy kuhakikisha kwamba anatoka vipi kimziki. Sasa hivi Hamisa Mobetto ameamua kuweka mambo yote hadharani. Nikukumbushe kwamba kwanza hii story ya kwamba Hamisa Mobetto anatoka kimahusiano na kimapenzi na Diamond Platnumz ilivuma na kutrend sana na kuwa na nguvu kipindi kile Diamond Platnumz ana fail kuperform kwenye EP ya Tanasha Donna Oketch. Ijapokuwa kuna sababu nyingi nyingi ambazo zinaonekana watu kuzizungumzia kwamba Diamond Platnumz amefanya vile kwa sababu ya kibiashara, kwamba right kama angeperform basi story kubwa ingekuwa ni performance yake na sio EP au uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Lakini pia wengine wakasema kwamba oh, mara amekuja huku ghafla kwa sababu kuna matatizo ya kifamilia kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz aliweza kututalifu kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Sasa kuna story ambayo pia ilionekana kutrend na kuvuma kwamba huyu jamaa Diamond Platnumz amekuja au amerudi Tanzania kutoka Kenya ni kwa sababu ya Hamisa Mobetto na eti mwanadada huyu nani huyu Esma Platnumz ambapo ni dadake Diamond, design kama ndo alikuwa amecheza huo mchongo kwamba Diamond bwana alikuwa ameunganishiwa na dadake. Kwa hiyo mchongo ulipokamilika na Diamond Platnumz ikaonekana yupo Kenya, kwa hiyo akaamua kurudi chap Tanzania, au sio? Lakini pia stori hizi za Hamisa Mobetto kutoka na Diamond zilionekana pia kutrend kipindi kile wanasherehekea 40 ya Nasibu Junior. Hizi stori zilionekana kuwepo kwamba inavyojulikana bwana au inavyosemekana ni kwamba mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch design kama hana furaha na ndoa yake, hana furaha na mpenzi wake Diamond Platnumz, yani hana furaha na mahusiano yake, kwa sababu nikisema ndoa design kama nitakuwa nakosea kwa sababu hawajaoana. Kwa hiyo hana furaha na mahusiano yake, kwamba kisa ni nini? Eti Diamond Platnumz anatoka kimahusiano ya kisirisiri na ex wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Wengine wakasema kwamba bwana Hamisa Mobetto atoki na Diamond, anayetoka na Diamond ni Official Rini. Mambo yalikuwa ni mengi sana hapo, lakini watu walisema kwamba Diamond anatoka na Hamisa Mobetto. Sasa hizi story zinaonekana kutrend na kuenea sana, lakini nikukumbushe kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ni mpenzi wake Diamond hapo zamani, au sio? Na of course mapenzi yao yalikuwa ni ya kisirisiri sana, kwa sababu mapenzi yao hayajawahi kuwa public, kwa sababu kipindi kile Diamond yupo na Hamisa Mobetto, Diamond alikuwa na Zarina Hassan, au sio? Kwa hiyo manake Hamisa alikuwa anamuibia Zari. Lakini pia nikukumbushe kwamba Zari alikuwa ni moja kati ya watu ambao ni marafiki wa Hamisa. Kwa hiyo design kama marafiki waliweza kusalitiana, au sio? Na Diamond Platnumz walidate na Hamisa Mobetto mpaka wakabahatika kupata mtoto ambaye ni Dylan. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hawa ni mtu na mzazi mwenzake. Kwa hiyo mambo ya kukumbushana nini na vitu kama vile skendo hizo zilivyokuwa zikienea, watu walikuwa wanachukulia tu poa kwa sababu ni mtu na mzazi wake. Wanasema bwana, mapenzi hayafi, au sio? Ila wanapumzishana, wapenzi wanapumzishana, ila mapenzi hayawezi kufa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz hata kama ilisemekana au hata kama ikisemekana kwamba yeye anatoka na Hamisa, hamna ubaya wowote, au sio? Ya, hizo stories zipo tu za wambea na nini na vitu kama vile, lakini hakuna ubaya wowote. Sasa stori kubwa ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto, watu walitaka kujua kwamba vipi bwana yeye anasemaje kuhusiana na huu uvumi, kwa sababu ni muda sasa umeweza kupita, uvumi unaenea, una trend, lakini yeye hataki kuongea kichochote. Yuko busy tu, anaposti vitu vyake, anaposti matangazo yake, yani yuko busy kutafuta pesa, au sio? Na unajua tena mjini hapa, mjini unaishi kwa pesa. Na mwanadada Hamisa Mobetto waga anapingana sana na swala la udangaji. Kwa hiyo anatafuta pesa kwa nguvu zake. Ni ambassador, lakini pia anapata endorsement mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anatafuta pesa sana kwa hali na mali, ili mradi tu aachane au ajiepushe na ile skendo ya kwamba Hamisa Mobetto anadanga, Hamisa Mobetto ana nini na vitu kama vile, au sio? Sasa hivi hongera kwake kwa sababu amenunua nyumba, anaishi pamoja na familia yake, kwa hiyo ametoka kwenye upangaji. Ni mambo mengi sana ambayo Hamisa Mobetto kayafanya. Sasa Hamisa Mobetto, watu wanasema kwamba jibu lake ambalo kaamua kulitoa ni kuwanyamazia watu. Yaani hiki kitu, yani kuliko kuongea ni bora ukanyamaza, na ukinyamaza manake watu wanakuwa katika majibu mawili, au sio? Wapo ambao watasema yes, wapo ambao watasema no. Kwa hiyo jibu la kunyamaza ni bora zaidi kuliko jibu la kuongea, kwa sababu watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto right, kama angeongea kuhusiana na hizi skendo, ndo skendo zingekuwa kubwa zaidi. Na ndio maana wanasema kwamba ukimwona mwenzako akachukia, unajishusha ili mambo mengine yaendelee. Na ukiona labda wambea wanakufuatilia sana, basi wanyamazie, maisha mengine yaendelee, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba jibu la Hamisa Mobetto ambalo kalitoa kuhusiana na skendo ambazo zilikuwa zinaonekana kuenea na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, yeye ameamua kunyamaza na hajihusishi kabisa na kitu chochote cha kujibu swali lolote ambalo linahusiana na yeye kutoka kimahusiano ya kimapenzi na ex wake Diamond. Lakini watu wengine wanajiuliza kwamba mbona hii inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu Hamisa Mobetto sasa hivi anaonekana yuko karibu sana na Esma Platnumz. Kuna nini nyuma ya pazia? Yaani kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto? Sasa watu wanasema kwamba Esma bwana anasimama kama kiunganishi, au sio? Ya, anasimama kama kiunganishi kwamba yeye anamuunganishia kaka yake Diamond kwa Hamisa Mobetto, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana maybe hili jambo au hili swala likawa na ukweli ndani yake kutokana na ukaribu ambao upo kati ya ex wifi na wifi, au sio? Ya ex wifi manake ni Esma Platnumz kwa sababu ni ex wa, yani ni wifi, ni dada wa ex wake, manake ni dada wa Diamond, manake ni dada wa ex wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wanasema kwamba kwa nini Esma Platnumz hawi karibu na Tanasha Donna Oketch na kuja kuwa karibu na Hamisa Mobetto? Ina maana kuna nini hapo katikati hapo? Naona watu wanajiuliza sana hapo kwamba kuna nini, yani kuna nini kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz, kwa sababu hawa haiwezekani tu from nowhere wakawa marafiki. Ijapokuwa Esma Platnumz pia wanasema watu kwamba hata kwa Zarina Hassan pia bado ni marafiki vile vile, na ndio maana na support hata watoto wake, wale watoto wa Zarina Hassan, kwenye birthday tulimwona alipost. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wanasema kwamba hana uadui na Zari. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch, Esma Platnumz anasema kwamba yeye si fani wake wa muziki, maanake si shabiki yake wa muziki. Tumizi kwamba kama ni hivyo ampendi hata kwenye vitu vingine bwana, au sio? Ya, kama ameshindwa kumpenda kwenye kitu ambacho anakifanya atampenda kwenye vitu vingine. Ni vitu kama hivyo of course vinaonekana kuzungumziwa na kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini jibu la Hamisa Mobetto ni kwamba yeye ameamua kukaa kimya, wambea wazungumze. Una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Hamisa Mobetto kakifanya? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita naye. Wewe unahisi kwamba kukaa kwake kimya ndo sababu ya, yani ndo jibu tosha kwa wambea kwamba awahakikishie yeye hatoki kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.